Tunafahamu kwamba kila ifikapo tarehe 11 mwezi wa 10 tunaadhimisha siku ya mwanamke ama wiki ya mwanamke duniani. Petit, we ni baba, una watoto wawili wa kike na wa kiume, lakini pia ni mume mtarajiwa wa mtu na una mwanamke. Nataka uniambie ikifika siku kama hii, kama baba, kama mume, una play part gani kuhakikisha kwamba watu ama jamii yako ya wanawake inayokuzunguka wako safe, wako salama, nikimaanisha kuwepo na wewe katika maisha yao?
Jambo la kwanza nikizungumzia ni kuwa safe kwa familia niseme, kwa sababu unapozungumzia ni mwanamke unaongelea familia. Familia ni kila siku ni iko safe, ila kwa siku kama ya kesho naenda ni kuanza wiki ya wanawake mu. Umeona? Mimi kiupande wangu naichukulia kitu kikubwa sana, kwa sababu natakiwa nimspoil mwanamke wangu, kwa sababu anifanyia vitu vingi sana mimi. Umeona eh? Anaendelea mtoto wangu, ananilindia nyumba, analinda mali na anaangalia na vitu vingine vyote, umeona? Kwa hiyo siku kama ya kesho mimi napenda nikuchukulia siku ya kipekee kwake yeye, ni mwanamke mpenzi wangu Mama Kian, na ni pia hata ni kwa binti yangu Taraji. Siku hii ya wanawake napenda kuichukulia ni siku ambayo ni special sana kwangu mimi. Kwa hiyo ni kama kuna zawadi mimi nitamwandalia Mama Kian zawadi yake, na vile vile mimi pia nina ndugu ambao ni wa kike na dada zangu ambao wameolewa pia, nao nitaonesha kuwajali na kuwaonesha ni kuwapa ni kitu ni special kabisa. Unajua ni siku yao, yani akipata kitu chochote anajisikia kabisa kweli hii ni siku ya wanawake, na sisi wenyewe tumekuwa ni proud kutoka kwa labda kwa kaka yetu Petit au labda ni kwa Mama Kian anasema kutoka ni kwa ni mume wake ni mtarajiwa. Kwa hiyo kwangu mimi ni kitu kikubwa sana, na siku hii nitaitumia mimi kusherekea mimi pamoja na ndugu zangu wa kike, yani dada zangu wa kike pamoja na mke wangu Mama Kian. Kwa hiyo ni siku nzuri sana wanawake. Mimi nawapongeza wanawake wote sana. Hakuna na ukiona mafanikio ni kwa mwanaume ujue ni nyuma yake ni kuna mwanamke. Kwa hiyo mwanamke ni kitu muhimu sana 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 tena na sana.
Okay, mitandao ya kijamii imetajwa kuwa ni moja ya sehemu zinazochangia kuwapotosha ama kuwaharibu watoto wa kike kutoka kwenye maadili. Tumeona mtoto wako pia ana account japokuwa haiendeshi yeye, lakini huenda pia kuna namna moja ama vingine kuna vitu vinakukwaza kwenye mitandao ya kijamii. Huwa unafanya kitu gani kuhakikisha kwamba binti yako hawezi kukutana na hivyo vitu wakati ujao?
Kwa upande wa binti yangu mimi nimejitahidi sana, na kuna mazingira ambayo nilikuwa naweka binti yangu kuwa sawa, lakini kwa sasa hivi kipindi kirefu kidogo sijanikuwa naye ni karibu sana, umeona. Kwa hiyo sijui kama wenzangu huko ni kimalezi wanaendelea na utaratibu ule ule niliokuwa nao mimi, au labda wenzangu wamebadilika malezi, wanalea kwa staili ambayo wanajua wao, lakini mimi kwa binti yangu, na ndio maana tena unaona mimi peji ya Taraji nilikuwa nayo mimi pia na mama yake alikuwa nayo, lakini mara nyingi mimi nilikuwa naangalia vitu vya kuposti kwenye peji ya mtoto, umeona, kwa sababu ile ni peji na mwisho wa siku yeye anakuwa na vile vitu vitakuwepo ni vinabaki. Kwa hiyo ni vitu vingi vilikuwa vinapostiwa vya mtoto nilikuwa sivipendi, lakini nisiwezi ni kuongea ni kama sivipendi, umeona. Najitahidi tu kuviweka sawa, ni kujaribu ni kuweka ni kitu ambacho unakiona sio ni sawa, ni kwa binti yako ni kuweka sawa. Kwa hiyo mimi nimeplay part hiyo vizuri sana. Huku kwingine nimewachia wenzangu wanaendelea na kulea, sijui hao watu ile part wataiplay vizuri, kwa sababu mtoto anatakiwa, mtoto wa kike nasemea, mtoto kama ni mtoto anatakiwa yani yeye ni mtoto, umeona. Kwa hiyo tusipende ni kuweka watoto wadogo kwenye mazingira ya kikubwa sana, yani ni kusikia vitu vyetu vya wakubwa, kusikia vitu vya mama zao, kujua tu wanaume wanaodate na mama zao, kujua nini, hiyo ni kosa sana kwa mtoto, umeona. Mtoto ukiona anafikia ni stage mpaka anataja wanaume watatu wanne wa mama yake, umeona, sio kitu kidogo hicho, umeona. Kwa hiyo malezi ni malezi, lakini tunatakiwa tuwaweke kwenye mstari mzuri, umeona, kwa kuepusha na vitu ambavyo vya kikubwa, kwa sababu mtoto anakuwa ni mdogo, lakini ukimuona sio ni mdogo, vitu vya kiutu uzima vyote anavijua na maneno yote ya kiutu uzima anayajua. Hayo ni sio malezi mazuri, kwa sababu ni malezi mazuri, mtoto anatakiwa ni play part yake ya utoto mpaka yeye atakapofikia na umri wake. Ni hayo tu.